Kuachia mali.
Kuna mashine iko tayari inasubiri kuachiwa.
Ni kupiga picha tu na kumwachia.
Semaji, ni furaha kiasi gani kuona mchezaji ambaye anakuja kuanza msimu na Simba lakini pia anaisaidia timu ya taifa ya Tanzania?
Unamzungumzia Mfalme Selemani Mwalimu, right? Jana amefunga goli kwenye timu ya taifa Tanzania. Ni goli la taifa zima. Ni faraja kuona ameibeba Tanzania katika mabega yake na kuweka hai matumaini ya World Cup qualifier kwa taifa letu la Tanzania. Lakini ni faraja kwetu kuona kwamba mchezaji kwanza ana match fitness. Sababu kumbuka hatujafanya mazoezi na Mfalme Selemani kwa sababu yeye alikuwa Wydad, timu ilikuwa Misri. Lakini kwa mechi ya jana tumemtathmini na kuona kwamba match fitness nayo. Maana yake ni kwamba akija akiungana na wenzie moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Lakini tumeangalia lile goli lake ambalo amelifunga. Amelifunga kwa uwezo wa hali ya juu mno. Na yale magoli ambayo ameyafunga sisi tunataka huku kwenye timu yetu. Alikuwa yuko mbele ya defender lakini ana utulivu wa hali ya juu. Kipa anakuja akaweza kupiga kwenye engo mbaya na akafunga. Ni utulivu wake ni wa hali ya juu mno. Yaani ni nadra mno mchezaji ambaye anafukuziwa, yani nyuma yake kuna mabeki alafu anatulia kama maji mtungini. Usishtuke, usishtuke.
Mtunguni hiyo.
Ametulia vizuri na akaweza kuangalia wapi apige, akaona sehemu ya kupiga. Huyo mchezaji ni wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa hiyo ile jana ilikuwa ni trailer. Kama nyinyi nadhani goli ambalo amefunga Selemani Mwalimu ndo ametumia uwezo wake wote, ile ni trailer.
Kumbe pale
Bado atakapokuja kupata nafasi ya kucheza day to day atafunga sana Selemani Mwalimu.
Hata sio akikosekana kwenye dabi sawa tu.
Sisi hatuna mashaka. Tuna kikosi kipana sana. Tuna wachezaji wengi kweli kweli wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Simba hii inaweza kucheza bila hata kipa na tusifungwe kwa aina ya mabeki tuliyokuwa nao. Simba hii tunaweza kucheza bila hata
Pinpini hayupo, Ayubu hayupo na fresh.
Simba hii inaweza kucheza bila mshambuliaji na bado tukafunga, kwa sababu ukiwatoa washambuliaji watatu wa mbele hapa nyuma yao kuna Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Dennis. Sasa una mashaka gani na Simba hii kaka yangu? Tumalize.
Asante.